Ukitaja couples ambazo zimesumbua sana mwishoni mwa mwaka 2018, hautoacha kuitaja couple ya msanii wa muziki wa Bongo Flava BENPOL, Ben Peasy. BENPOL amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi sasa hivi na msichana ambaye yeye ni mzao wa nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Anerlisa, msichana ambaye anatoka katika familia fulani hivi ya kishua sana ya huko nchini Kenya. Sasa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2019, msichana huyo ametimiza miaka 31, I mean ni birthday yake, na katika birthday yake hiyo BENPOL ameona kwamba isipite hivi hivi, ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kumwishi mpenzi wake huyo happy birthday kwa namna yake, kwa kumwandikia maneno fulani hivi ya kimahaba, actually nasema hivyo, ni maneno fulani hivi matamu ambayo BENPOL hajawahi kuiandika huko nyuma. BENPOL katika siku ya kuzaliwa ya mpenzi wake huyo anayefahamika kwa jina la Anerlisa ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huu hapa wa kimahaba kumwendea mpenzi wake huyo anayefahamika kwa jina la Anerlisa. BENPOL ameandika ujumbe huu ambao ameupatanisha na picha fulani hivi nyingi nyingi tu za kimahaba akiwa na mpenzi wake huyo ambapo walikuwa vacation huko nchi za nje. BENPOL ameandika ujumbe huu: Happy birthday my love, akamtagi Anerlisa. Words can't explain how much I love you. Na kutakia maisha marefu na furaha. May all your dreams come true. Hashtag my queen. Huo ndio ujumbe ambao ameandika BENPOL katika mfanano wa tarehe pamoja na mwezi wa kuzaliwa kwa mpenzi wake mpya wa sasa hivi anayefahamika kwa jina la Anerlisa. Anerlisa ametimiza miaka 31 na ukiangalia kabisa amemwacha miaka kadhaa BENPOL, lakini sasa hivi BENPOL amezama katika dimbwi zito la mahaba kwa mrembo huyu kutoka nchini Kenya. Ni mrembo ambaye anatoka katika familia fulani ya kitajiri sana huko nchini Kenya. Pengine BENPOL akawa amepata Zari kwa namna hiyo, ameona isiwe shida sasa hivi acha nije expose bana, masuala kujificha ficha ya nini wakati mrembo mzuri nimempata. Of course kwenye swala zima la mkwanja yuko vizuri. Lakini pia baada ya BENPOL kuandika ujumbe huo, Anerlisa naye akaona isiwe shida jamani, ngoja nimjibu hata mpenzi wangu ajisikie fresh. Anerlisa alicomment hivi pia: Thank you my love, I love you too very much. 2 more years together. Akimaanisha kwamba asante sana mpenzi wangu, na kupenda pia, miaka mingi tuwe pamoja. So design kama ujumbe huo wa mrembo huyo unaweza kwa utafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa namna hiyo. Hicho ni kitu ambacho alikijibu mpenzi wake huyo BENPOL anayefahamika kwa jina la Anerlisa. Wewe unafanya kitu gani siku ya birthday ya mpenzi wako? Unamaliza kwa kumwandikia tu ujumbe au kuna vingine ambavyo unavifanya? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mwanafamilia wetu tunapotupia tu basi news zetu na kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. My name is Ricky Kisalala sana.